Ninaomba nikukaribishe katika YouTube channel hii ya Dr. Chris Mauki ambayo inakupa mambo mazuri kabisa yanayohusiana na malezi, mahusiano, ndoa, familia na maendeleo binafsi au personal development. Je, ni mara yako ya kwanza kufika katika YouTube channel hii, naomba usubscribe kitufe kilichoandikwa hii subscribe chekundu, alafu utakuwa mmoja wapo wa members katika watu wanaotamani kujifunza na kubadilisha fikra zao. Kama tayari, naomba nikupongeze na nikushukuru sana kwa kuwa kampani yangu, mtu wangu wa nguvu katika kuendeleza fikra chanya na mabadiliko katika maisha. Leo naomba unipe ruhusa niweze kukupa topic ya vitu vya kujihadhari fulani muhimu sana katika mlengo wa mahusiano. Tafakari mambo haya matano kabla ya kuamua kuachana, au mambo matano ya kutafakari kabla ya kuamua kuachana. Kuachana huku kunawezekana kukawa wachumba au mna date na sasa mnaona mmechokana na mnataka kuachana. Lakini kuachana huku kunaweza kukawa mmeshaoana mke na mume, na sasa mmeona mambo mengi yameendelea, hamwezi kuwa pamoja, kuna vitu vinaendelea, labda cheating au unfaithfulness fulani fulani au matatizo mbalimbali ambayo mnaona kabisa kwamba sasa hapa huyu mlevi, irresponsible, hajali majukumu, mimi siwezi sasa, mimi nafikiri tunataka kuondoka, au huyu bwana ana tabia mbaya, haniheshimu, mnataka kuachana. Kabla hamjafanya maamuzi ya kuachana, naomba nikupe mambo matano ambayo kwa experience clients wangu wengi hawakuyaangalia hayo mambo, alafu mara walipoachana wakajikuta reality inaanza kuonekana na inawatesa. Kwa kabla hujafika kwenye maamuzi ya kuachana, naomba utafakari mambo haya matano. Jambo la kwanza, tafakari umezama vipi. Umezama vipi katika penzi hilo. Kiingereza tunasema degree of commitment. Be very careful on the degree of commitment. Ukifanya maamuzi ya haraka haraka kuachana kwa sababu tu hisia zako zimekuwa disturbed na kwamba umeonekana kwamba huriziki, ukashindwa kuangalia degree ya wewe ulivyozama kwenye penzi hilo, unaweza kujikuta muda sio mrefu unajuta, muda sio mrefu unataka kurudi, muda sio mrefu unamtafuta, muda sio mrefu unaanza kuhangaika naye wakati ameshaanza maisha yake mengine. Kwa nini? Hukukagua kwa kiasi ulichozama kwenye mahusiano yale, commitment yako ilikuwa kubwa kwa kiasi gani? Jambo la pili au tafakari ya pili ni utegemezi wako ukoje? Utegemezi wako ukoje? Utegemezi wako ukoje? Tunaita degree of dependency. Degree of dependency. Kama uko kwenye haya mahusiano na unahisi utegemezi wako ni mkubwa kwa huyo mpenzi wako, kuwa makini sana unapoanza kufurukuta unataka muachane, kwa sababu kesho na kesho kutwa, nimeona mimi kwenye mapenzi watu wameachana, hawataki kurudiana, lakini anasema please, lakini naomba unisaidie kumlipia mtoto, lakini naomba unisaidie ada yangu, ada tu kwa mwaka huu, najua tupendani, najua sasa hivi tumeachana, lakini kiukweli sitoweza na nitafukuzwa chuo. Ngoja nikwambie, kabla mjaachana, angalia sana kiwango chako cha utegemezi, na hicho kikusaidie kutafuta suluhisho la matatizo yenu na sio kukimbilia kuachana, kwa sababu bado wewe ni dependent, huwezi kujitegemea, unategemea mwenzako. Na dependence ninayosema hapa, msiende moja kwa moja mkafikiri ni dependence ya hela, kwa sababu wengi hufikiri ni hela. Inawezekana kawa dependence emotionally. Kiukweli unajua kabisa mimi kihisia namhitaji huyu mtu, I cannot be alone, upweke siuwezi, namtegemea sana huyu mtu. Zile simu zake za unalala saa ngapi, unaamka saa ngapi, umekula saa ngapi, unazihitaji sana kwenye maisha yako. Think twice kabla hujasema tuachane. Tafakari ya tatu, degree ya uwekezaji, degree of investment. Uwekezaji wenu ukoje? Je, mmewekeza pamoja? Umewekeza pamoja na mwenzako? Kuna vitu mmenunua kwa pamoja? Kuwa makini unaposema mnataka kuachana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitaathirika. Vingine vinaweza vikauzwa, Vingine unaweza ukadhulumika, vingine vinaweza vikabaki kwake, vingine vinaweza vikakuumiza zaidi kwa sababu mliwekeza pamoja. Na kuna watu wengi wakiingia tu kwenye mahusiano fasta fasta wanaanza kuwekeza vitu kwa pamoja kabla hata hawajakaa vizuri, kwa sababu mnaweza mkaachana anytime, mizizi yenu inakuwa sio mirefu. Kwa hiyo tunashauri mara nyingi msikimbilie kwenye kuinvest pamoja kabla misuli yenu ya penzi haijakomaa vizuri. Na narudia tena, investment inayozungumza hapa inaweza not necessarily iwe ya pesa au vitu, inaweza ikawa ya kihisia pia. Umeinvest kiasi gani kihisia, umeinvest kiasi gani muda wako. Na ndio maana utasikia nasema bwana, nimepoteza muda mrefu, ngoja tu niendelee, nitafanya nini, ngoja tu nivumilie. Kwa nini? Kwa sababu muda uliowekeza ni mkubwa sana. Na tafakari ya nne ni kiwango cha kutokuridhika, degree of dissatisfaction. Degree of dissatisfaction. Ni kwa kiasi gani huriziki? Ni kwa kiasi gani humpendi? Ni kwa kiasi gani amekukatisha tamaa? Ni kwa kiasi gani amekusaliti? Ukifika level ambayo degree yako ya kuridhika ni kubwa sana, ni rahisi kwako wewe kuachana na kuondoka. Lakini ukiona degree yako ya kutokuridhika bado ni ndogo, usikimbie kwenye kuachana, kwa sababu kiukweli hicho kitu akija kufika katika koo lako, yani bado dissatisfaction yako haijafika kuwa kubwa sana. Na mwisho mwisho kabisa ni faida na hasara, tunaita an evaluation of benefit and loss. Ni kwa kiasi gani kwenye hilo penzi umepata faida, au ni kwa kiasi gani mahusiano yenu yanakufaidisha, na ni kwa kiasi gani penzi lenu linakupa hasara. Ukiona hasara za kiuchumi, hasara za kimuda, hasara za kiinvestment, hasara za kihisia ni kubwa kuliko faida unazozipata kwenye hilo penzi, inaweza kuwa rahisi kwako au ikawa faida kwako penzi hilo kufa, kwa sababu halina faida yoyote. Lakini ukiona faida zako, benefits kwako ni kubwa kuliko hasara unazopata, kuwa makini unapotaka kukimbilia kusema unaachana, kwa sababu utapata hasara, kwa sababu investment uliyoweka ni kubwa na hasara zako za kuachana ni kubwa kuliko faida utakazozipata. Kama wewe una ushuhuda katika mambo haya na chochote unataka kuniambia katika somo ulilojifunza, ninaomba uniandikie katika chat box hii ya YouTube channel. Nitasoma ujumbe wako na nitakujibu. Naitwa Dr. Chris Mauki.